Tunaishi kwenye nyakati ambapo neno ukombozi linatumika sana. Sikia, kuna ibada za ukombozi, si ndio hivyo? Za kukomboa vitu mbalimbali. Kuna ibada za kukomboa udongo. Umesikia eh? Umesikia? Za kukomboa nini? Mashamba, za kukomboa mifuko yako. Kwa hiyo ni neno ambalo linatumika sana katikati ya jamii ya waaminio. Sasa ni vizuri sana kama waamini tujue ukombozi ni nini na maana ya kukombolewa ni nini, na sisi kwa nini tunaitwa tulio. Wangapi wanaamini wako kwenye kundi la waliokombolewa? Haya, shusha mkono. Wangapi wana wasiwasi kwamba hivi kweli niko kwenye kundi la waliokombolewa? Nyosha mkono. Kwa sisi sote tumekombolewa. Eh? Sisi sote tumekombolewa? Wow. Kwa hiyo hata msiposikia nimefanya ibada ya kukomboa udongo na mashamba yenu, hamna wasiwasi eh? Si mmekombolewa? Au mmekombolewa? Kuna baadhi ya vitu vyenu havijakombolewa. Naomba mnijibu basi. Eh? Haleluya. Mwisho wa kujifunza siku ya leo, ukinifuata kwa makini utajua kwa nini wewe unaitwa uliyekombolewa. Haleluya, waliokombolewa. Piga kelele wewe uliyekombolewa. Let the redeemed of the Lord say hallelujah. Waliokombolewa piga kelele haleluya. Tuliokombolewa piga kelele haleluya. Kwa nataka watu wakae mkao wa watu waliokombolewa. Unajua watu wameokoka alafu wamekaa mkao wa kihasana hasana na kutojiamini. Nasema waliokombolewa piga kelele haleluya. Nataka nisikie sauti ya waliokombolewa. Piga kelele, piga kelele, piga kelele. Waingereza wanasema we are the redeemed of the Lord. Sisi ni wale tuliokombolewa, na kama umekombolewa sema amina. Sasa kuna maana tatu za neno kukomboa. Maana tatu, na zote zinamaanishwa kwenye maandiko na tutajifunza. Amina. Maana ya kwanza ni kununua kitu au kukirudisha kwa kulipia fidia fulani. Kitu hicho kinakuwa kilikuwa kimetelekezwa au kimeshikiliwa kwingine. Huko ni kukomboa. Si ndivyo watu wa Mungu eh? Tunajua nimeenda kukomboa, yaani ulikuwa umeweka rehani, unaenda unakikomboa kitu kilichokuwa rehani. Si maana hiyo tunaijua eh? Kwa hiyo kuna mtu anaweza kuwa ameweka kitu rehani. Una TV yako umekopa, unaiweka rehani ili uikomboe, uirejeshe mahala pake, lazima ukalipe kile kilichokuwa kinadaiwa. Si ndivyo watu wa Mungu eh? Kwa hiyo ni maana ya kwanza ya kukomboa. Kwa kuna kulipa fidia, lakini fidia kwa muktadha wa kununua kitu ili kirejee mahala panapotakiwa kuweko. Amen. Wangapi wanajua wamenunuliwa? Amina. Maana ya pili ya neno kukomboa Ni kuweka huru kama ambavyo ungemweka huru mtumwa. Kuweka huru, unakomboa. Mtumwa kwa mfano yuko chini ya himaya ya mmiliki wake, lakini na yenyewe bado ina kitu cha kulipa nini? Gharama. Kwa sababu ili huyo mtumwa aachiliwe, ili aonekane amekombolewa, lazima kuwe na gharama fulani anayolipiwa mtu. Sasa leo kwa sababu hatuishi kwenye mazingira ya utumwa, tungeweza kusema kama mtu amefungwa au amemilikiwa kwa sababu anadaiwa, ukimlipia anawekwa huru. Maana yake amefanya nini? Amekombolewa kutoka kwenye utumwa. Tuko pamoja eh? Hiyo ni maana ya ngapi? Ya pili. Maana ya tatu ni kuokoa kutoka kwenye hatari kubwa. Kukiokoa kitu kutoka kwenye hatari kubwa, kuwaokoa watu kutoka kwenye hatari kubwa. Kwa mfano, tunaona tukisoma maandiko tunaona Israeli waliokolewa kutoka utumwani nini? Misri, kutoka kwenye makucha na ghadhabu ya Farao. Umezipata hizo maana tatu zote? Tuko pamoja? Kwa hiyo tunapoongea kwa habari ya kukombolewa, tunaongelea ukamilifu wa maeneo yote haya matatu, kwa sababu Biblia inatufundisha na kutuonyesha tumekombolewa katika muktadha wa hizi maana tatu za neno kukombolewa. Na aliyetukomboa anaitwa Yesu Kristo wa Nazareti. Na gharama aliyolipa ilikuwa ni damu yake, ikiwakilisha kifo chake pale msalabani. Na waliokombolewa wote sema amina. Kwa ujumla tunaweza tukasema kumkomboa mtu ni kumwokoa kutoka kwenye hatari mbaya ambayo inaweza kuwa katika muktadha huu ambao nimeusema mwanzo. Mfano, Israeli walikombolewa kutoka Misri, walikuwa kwenye mateso, walikuwa kwenye utumwa, walikuwa kwenye hali mbaya, wakakombolewa, wakaondoshwa, wakapelekwa mahala pengine ambako Mungu alikuwa ameahidi. Lakini pia mwimba Zaburi katika ile Zaburi ya 26 mstari wa 11 anasema amekombolewa kutoka kwenye hofu ya mauti. So unajua unaweza kuwa umebanwa. So unajua kuna watu wana hofu ya mauti, eh? Yaani hofu imewakamata kweli kweli. Kwa kukombolewa ni kitu kibaya, hofu imemkamata mtu. Mwimba Zaburi pia anasema katika Zaburi ile ya 31 mstari wa 5, alikombolewa kutoka kwa maadui zake. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ni kitu kibaya, ni hali mbaya, mazingira mabaya, kutolewa katika hiyo. Hasa kwa ujumla tunaweza tukaona mambo kama hayo, lakini katika muktadha wa kimaandiko tunapoongelea habari ya kukombolewa, tutaona tunavyoendelea kujifunza. Hebu fungua pamoja nami katika kitabu cha Petro wa kwanza sura ile ya kwanza mstari wa 18 mpaka 19. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 18 na 19. Tunaanzia hapo kwa habari kuangalia huku kukombolewa kwetu na mambo kadha wa kadha ambayo tutakuwa tunayapitia. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi. Tumefika eh? Biblia inasema hivi, mstari wa 18. Nanyi mfahamu. Mgeukie jirani yako mwambie na wewe fahamu. Rudia tena mwambie na wewe fahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu.
Bali kilichotukomboa, mstari wa 19 unasema, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na ila asiye na waa, yaani ya Kristo. Tazama jirani yako, mwambie umekombolewa kwa damu ya Yesu. Sasa andiko hili linatuonyesha vitu viwili ambavyo nataka nivisisitize. Cha kwanza, Petro anapoandika kwa maongozo ya Roho Mtakatifu, anaandika katika muktadha ufuatao. Katika kipindi cha utawala wa Kirumi na Kiyunani, mtumwa alikuwa anaweza kuwekwa huru kwa kulipa gharama fulani kama ambayo nimeisema, ili awekwe huru. Kwa kulitakiwa kuwe na fidia au bei fulani iliyotakiwa kulipwa ili mtumwa awekwe nini? Awekwe huru. Kwa hiyo Mtume Petro anapowaandikia watu hawa, anawaandikia watu wanaoujua utamaduni wa mtumwa kuwekwa huru. Tuko pamoja eh? Lakini kipindi hicho ilibidi ilipwe fedha au dhahabu kwa ajili ya kumkomboa nani? Mtumwa husika. Na angeweza kulipa yeye mwenyewe au angeweza kulipiwa na mtu mwingine. Huo ndio ulikuwa utamaduni na mazingira. Kwa hiyo Petro anaposema nanyi mfahamu mmekombolewa. Sasa mmekombolewa kutoka kwenye nini? Cha kwanza cha msingi. Cha kwanza cha msingi. Kwa sababu lazima tujue tumekombolewa kutoka wapi. Si ndio hivyo watu wa Mungu eh? Katika andiko hili Petro anasisitiza kukombolewa kwetu ni kutoka dhambini. Jina la Bwana libarikiwe. Tumekombolewa kutoka kwenye utumwa na hatia na ghadhabu itokanayo na dhambi. Nitakueleza mambo zaidi. Lakini ukombozi huu haukutokana na kama vile vitu vingine vilivyokuwa vinafanyika, fedha, dhahabu au vitu vingine. Ukombozi huu gharama yake ilikuwa ni damu ya Yesu mwenyewe, kisichoharibika, chenye thamani ya juu sana, kisichoweza kudaiwa, kisicho na mapungufu. Na ndio maana akasema kama ya mwana kondoo asiye na ila wala asiyekuwa na waa. Manake ni fidia iliyo kamilifu ndiyo iliyotukomboa, haiwezi kudaiwa tena. Tuko pamoja watu wa Mungu eh? Kwa hiyo wewe na mimi tuliomwamini Yesu tumekombolewa kutoka wapi? Cha kwanza dhambi. Amina. Na tumekombolewa kwa damu ya Yesu mwenyewe. Sasa Biblia inapotumia habari ya damu, pamoja na kwamba kweli damu ilimwagika, lakini pia damu ni lugha ya picha kuwakilisha kifo cha Yesu pale msalabani. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ile kitendo chote cha kufa Yesu ndio msingi wa sisi au mimi na wewe kufanya nini? Kukombolewa. Kutoka wapi? Kwenye utumwa, mateso ya dhambi na shetani aliye nyuma ya dhambi hiyo. Tuko pamoja watu wa Mungu? Tuko pamoja tuliokombolewa. Kwa hiyo tumekombolewa kwa kitu kisichoharibika. Unajua ukinunuliwa, hebu nichukue labda kwa sababu inaweza ikasaidia kidogo, labda nitolee mfano kwenye mpira kidogo au sehemu yote kwenye michezo. Kama mchezaji pale kwamba sio mtaalamu sana, kwa hiyo nitaelezea mfano wangu mwenyewe. Amenunuliwa kwa dau kubwa, si dau tunalielewa, dau kubwa sana. Kumhamisha si ni kazi eh? Si ndio watu wa Mungu eh? Kabla ya kumaliza mkataba wake, ili uweze kumhamisha lazima upandilie lile dau. Kwa ndio maana kama mchezaji, timu inapomwona huyu mchezaji ni wa thamani, wanamnunua kwa dau kubwa Ili wamkae naye mtu mwingine tu asije haraka haraka akataka kumuondoa, ili aondoke mkataba uishe, au mtu mwingine alipe thamani ya juu zaidi ya kile kilicholipwa. Si ndio hivyo watu wa Mungu eh? Sasa mimi na wewe tumenunuliwa kwa kitu kilicho na thamani kuliko vitu vingine vyovyote. Kwa hiyo hakuna chochote kinachoweza kuturejesha kule tulikonunuliwa na kuondolewa. Jina la Bwana libarikiwe. Si kama unanielewa mtu wa Mungu. Na ndio maana ni muhimu kutambua uthamani wa kile kilicholipwa, kwa sababu huo ndio msingi wa kuwa na uhakika ya kwamba hakuna mtu mwingine, ufalme mwingine wao wowote unaoweza kulipa bei juu ya hii niliyonunuliwa. Niko salama kwa Yesu kwa sababu nimenunuliwa na kukombolewa kutoka kwenye dhambi kwa thamani kubwa sana na iliyo kamilifu. Jina la Bwana libarikiwe. Na nielewa mtu wa Mungu eh? Kwa hilo ndo la kwanza la msingi sana kujua. Na Petro anataka kuwaonyesha watu hawa, nyinyi fahamuni, mmekombolewa kutoka kwenye yale mapokeo, namna yenu ya kuenenda dhambi na nini. Kwa maandiko nitaonyesha maandiko mengine, sio kwa kitu cha rahisi rahisi. Na ndio maana inasikitisha ninapomwona mtu anakuwa na mashaka na ukombozi huu ambao Yesu Kristo ameufanya juu ya maisha yake. Ni ukombozi kamilifu. Ndio maana nakuwa na mashaka, mtu akiwa na wasiwasi, hivi inawezekana kweli kuishi maisha ya ushindi na kutoishi maisha ya utumwa wa dhambi ukiwa duniani? Ukitambua gharama iliyokununua utajua ya kwamba inawezekana. Mungu alikuwa habahatishi, alilipa gharama yote inayotakiwa kunitoa mimi kutoka kwenye utumwa wa dhambi na shetani, ili niwe huru na niwe huru kweli kweli. Na waliokombolewa sema amina. Ni ukombozi kamilifu. Huo ndio ukombozi Biblia inaouongelea. Kwa hiyo kifo na damu ya Yesu vimetukomboa kutoka kwenye utumwa wa dhambi na shetani, na gharama au fidia iliyolipwa kwa ajili yetu ni damu yake yeye mwenyewe au kifo chake, ni ya thamani kuliko thamani zote na ni kamilifu. Na ndio maana mwandishi anaelezea ya mwana kondoo asiyekuwa na ila, asiyekuwa na waa, manake imelipwa fidia yote kamilifu. Tuliona ya kwamba maana ya neno kukombolewa au ukombozi, ya kwanza ni kununuliwa, si ndio hivyo? Kununua. Uko nyuma unanisikia? Nafikiri sauti yangu inafika kabisa. Kununua, kurejesha kitu kilichokuwa kimetelekezwa au kimewekwa rehani. Adamu alipomwasi Mungu aliweka maisha ya mwanadamu, sio yeye tu, na uzao wake rehani kwa shetani. Sasa watu wa Mungu eh? Kwa hiyo ilitakiwa ilipwe gharama kwa ajili ya kununua na kurejesha, na huo ndio ukombozi tunaoongelea katika muktadha wa maandiko na watu wa Mungu waliokombolewa. Huo ndio ukombozi ambao mimi na wewe tumeupata kupitia damu ya Yesu Kristo. Tuliuzwa chini ya dhambi. Tulikuwa baada ya Adamu kuwa amemwasi Mungu, wanadamu wote au Adamu na uzao wake uliuzwa na kuwa chini ya nini? Ya dhambi. Soma Warumi 7 mstari ule wa 14 usikie maandiko yanasema nini. Warumi 7:14. Warumi sura ya 7 mstari wa 14, Biblia inasema, Rumi 7:14 nasema hivi: kwa maana Rumi 7:14, Rumi 7:14 inasema hivi: kwa maana twajua ya kuwa torati asili yake ni ya rohoni, bali mimi ni mtu wa mwilini, nimeuzwa chini ya dhambi. Kwa pamoja watu wa Mungu, eh? Huyu ni Mtume Paulo anaandika, ameuzwa chini ya nini? Ili aondoke kwenye kuwa chini ya dhambi, anatakiwa afanye nini? Anunuliwe, maana aliuzwa. Kwa hiyo ukombozi unaofanyika ni ukombozi wa kumnunua mwanadamu kutoka kuwa chini ya dhambi na kununuliwa katika uhuru juu ya nini? Ya dhambi. Tuko pamoja watu wa Mungu. Huo ndio ukombozi ambao maandiko yanatufundisha. Lakini pia tuliuzwa chini ya mtego na kongwa la shetani mwenyewe. Kuangalia vitu viwili. Kuna habari ya dhambi, lakini kuna habari ya mtego au mitego na kongwa. Sasa kongwa tunajua inawachanganya, lakini unajua Kiingereza inaitwa bondage. Kongwa yani ni kukamatwa kweli kweli, yani ni kifungo kupita cha kawaida. Kama ambavyo ng'ombe anawekewaga hii madude ili aweze kuendeshwa aende anakotaka, hiyo ndio inaitwa kongwa. Tuko pamoja? Kuwa chini ya kongwa ni kuwa chini ya gandamizo na kuelekezwa na yule aliyekuweka chini ya kongwa hilo. Kwa hiyo kama wanadamu baada ya Adamu kuwa ameasi, tulikuwa tumeuzwa chini ya mitego ya shetani pamoja na kongwa lake. Kwa mitego ya shetani kwa wasiomwamini Yesu ambao bado hawajakombolewa inafanya kazi vizuri tu kwao, inawakamata, inawadondosha, inawaangusha, inawavuruga, inawatesa. Tuko pamoja? Na kongwa, yani kongwa, unajua ukishakuwa chini ya kongwa, yani wewe shetani anakuyumbisha, anakupeleka, anakufanyisha kama apendavyo. Naachilia leo magonjwa, kesho anaachilia hiki, kesho anaachilia hiki, anafanya hivi. Uko chini, anakuongoza, anakufanyisha mambo ambayo yeye anataka kufanya. Hiyo ndio kwa chini ya kongwa. Lakini Kristo alipokufa, moja ya sababu ya gharama ile aliyoimwaga damu yake ni kututoa, ni kutununua, kwa sababu tuliuzwa. Amina, tuliuzwa na Adamu wa kwanza, tukawa chini ya kongwa la shetani na mitego yake. Yesu Kristo alipokuja kwa damu yake na kifo chake pale msalabani, akatununua. Maana yake akafanya nini? Akatukomboa. Kwa hiyo kwa kila aliyemwamini Yesu amekombolewa kutoka kwenye kongwa la shetani na mitego ya shetani haina nguvu tena juu ya mtu huyo. Na kama unaamini sema amina. Kwa kipindi shetani tunampa credit kubwa mno, kwa sababu tu ya mambo ambayo tumeendelea kujazwa. Yaani mwamini anatembea kwenye hofu kana kwamba shetani ndio Mungu, lakini tunaye Kristo aliyelipa gharama iliyokuwa inatoa uhalali wa sisi kukamatwa na kuendeshwa na shetani. Maisha ya uhuru mbali na mitego ya shetani na mateso yake na kongwa lake yanawezekana kwa kila aliye ndani ya Kristo Yesu. Sema amina. Tuko pamoja watu wa Mungu. Timotheo wa pili 2:26 inasema kwa habari ya kongwa hilo, naomba usome Timotheo wa pili sura ya 2 na mstari wa 26. Timotheo wa pili. Timotheo wa pili, Biblia inasema hivi. Waraka wa Timotheo, waraka wa Paulo kwa Timotheo, waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Timotheo sura ile ya 2 na mstari wa 26. Biblia inasema, mstari wa 26 unasema hivi: Wapate tena fahamu zao na kutoka katika mtego wa Ibilisi ambao hao wametegwa naye hata kufanya mapenzi yake. Unapofanya mapenzi ya shetani, maana yake uko chini ya kongo la nani? Tunaelewana watu wa Mungu eh?
Amen.
Kwa hiyo ukisikia mtu anasema wewe hujui tu, yaani najikuta tu nafanya haya mapenzi ya shetani, najikuta tu nafanya hivi vitu, jua bado uko chini ya kongo la shetani. Lakini nataka wewe unanisikiliza asubuhi ya leo utambue, jina la Bwana libarikiwe. Unajua uelewa, ukielewa kitu ndio kinakusaidia uchomoke, kwa sababu imani inajengwa kwenye msingi wa kusikia kweli ya Kristo. Kwa hiyo kama hujapata nafasi ya kuijua kweli ya Kristo, hauwezi ukachomoka kwenye kongo la shetani, kwa sababu bado haujapata kile kinachokufanya uamini kwamba Mungu amekwisha kukutoa hapo na hutakiwi kuishi tena chini ya kongo la shetani. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mimi na wewe kama waamini tuliokombolewa hatuwezi kuishi chini ya maongozi ya shetani, hatuwezi. Kwa sababu gharama iliyotutoa huko ili tusiendeshwe na shetani ilikuwa ni damu ya Yesu. Tulinunuliwa kwa damu ya Yesu ambayo ni ya thamani sana, kututoa kwenye utumwa na kwenye chini ya kongo la nani? La shetani. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna uhuru mkubwa sana ndani ya Kristo Yesu. Na ndio maana sisi tulioamini na tuliookoka tunatakiwa kuwa ni watu tunaojua uhuru, tunaofurahia uhuru, kwa sababu shetani na kongwa lake haliwezi kutukamata sisi tulio ndani ya Kristo.
Amen.
Nataka uamini, uelewe na uamini.